Kabisa na kwenye exclusive interview nyingine tena, mimi naitwa Victor Madaha and of course behind the camera kama kawaida yuko Rizki bwana. Bahati nzuri sana leo nimemtembelea tena kwa mara nyingine tena DJ Smart na vitu vingi sana vya kuzungumza. Last time nakumbuka tunafanya interview, kuna maoni yake mengi ambayo aliyatoa kuhusu hali ya kisiasa ambayo inaendelea hapa nchini, na pia alitoa ushauri kama ilivyokuwa imekuwa kawaida yake. Alitoa ushauri kwa maana viongozi wa dini waweze kuitisha dua na maombi ya namna tofauti tofauti ili kuweza tu kurejesha hali ya amani ambayo kinaonekana kutoweka kwa namna moja ama nyingine hapa nchini Tanzania. DJ Smart, kwema lakini mambo anasemaje?
Kwema, namshukuru Mungu. Aisee, mambo yako fresh.
Nikupe hongera na nikupe pole pia kwa yale ambayo umekuwa ukiyazungumza, kwa sababu naamini unaweza kuzungumza kwa maana nzuri, lakini kuna mtu mwingine akakuelewa kwa maana mbaya. Kwa hiyo zote hizo ni pole na hongera, inabidi uzipokee.
Nitapokea pole, hongera sitaipokea kwa sababu yale sisi tunaita ilham. Mungu huenda kama amenitilia mimi ilham, au anaweza kama amemwekea na mtu mwingine. Huenda mufti akawa amesikia kutoka kwangu, au huenda akawa amesikia pia kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ile ni ilham. Mi nadhani hongera zinatakiwa ziende kwake kwa kuwa na maono, na kama ni kweli kasikia basi kutekeleza. Sio kila mtu anayeshauriwa anashaurika. Kwa hiyo kwenye upande huo sifa pia ziende kwake. Lakini nimeona pia juzi Papa wa Roma pia akafanya dua maalum kwa sababu ya nchi yetu. Hicho ndio kitu watu wanatakiwa wajue. Tuko katika zama ambazo watu wako too materialistic kiasi kwamba tunaamini sisi ndo tuna uwezo kwamba kwa akili zetu na juhudi zetu tunaweza tukafanya vitu. Ndo zama hizo, na inaonyesha jinsi gani watu wako detached na Mungu wao na uhalisia wa kujua kwamba Mungu ndo mweza wa yote. Kwa hiyo ni jambo jema tu hatuna budi kumwelekea Mwenyezi Mungu kwenye mema na kwenye mabaya. Na Mwenyezi Mungu habagui aliye mwema na aliye muovu, milango yake iko wazi.
Sawa kabisa. Nakumbuka ulizungumza hichi ukasema kwa maoni ya, kwa sababu kila mtu anachokizungumza.
Ile pole ulikuwa umetoa pole ya nini kwanza? Okay. Kwenye upande wa maoni mimi nimeji train na nimeshaweka defensive mechanism. Nimeshakubali kwamba kuwa misunderstood, kwamba sio kila mtu atakuelewa. Yaani hiyo mimi nishakubaliana nayo na sina shida ya na mtu ambaye hatukubaliani. Kwa hiyo sio tatizo. Issue ni kwamba watu ambao wanauelewa mdogo wana ledha, wanaweza kutumia lugha chafu au maneno machafu. Hiyo inaangukia kwenye disrespect. Mtu ambaye hamkubaliani, bado kuna room ya nyinyi kujadiliana mpaka either mkakubaliana au agree to disagree, mkakubaliana kutokukubaliana, lakini kila mmoja anamheshimu mwenzie. Lakini the moment ikishavunjika heshima, ule uwezekano wa kukubaliana au kuongea unakufa. Na hii ni kitu nimeongea pia kwa kodi fulani, mtu ambaye anaweza kaelewa. Ni muhimu sana kwa viongozi ambao wanataka mambo ya umoja. Naam.
Okay, sawa.
Naam.
Pengine hasa ili tumalizie hili, uliona nini hasa mpaka ukasema kuna haja sasa ya viongozi wa dini kuweza kuitisha, kwa maana kuomba, kuombea nchi, kusoma dua kama hivyo kwa upande wa Islam pia, na kile ambacho ulikuwa unakiona na kimeweza kutokea hasa, kwa nini ulifikiri kwamba hii ndio njia bora hasa?
Kwa sababu sisi kiuhalisia sisi hatuwezi, yani the reality, ukweli wa mambo ni kwamba hatuwezi. Kwenye Biblia kuna mstari maarufu sana, ni kwa neema ya Bwana, kwamba chochote iwe ni baraka iwe ni chochote kinachomtokea mtu ni kwa neema ya Bwana. Na sisi kwenye Uislamu tunasema fama bikum min ni'matin famin Allah, na neema yoyote ambayo iko kwenu basi imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kuna ule anasema la haula wala quwwata illa billah, hakuna nguvu wala uwezo unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio reality, it's very simple. Alafu maandiko yameelezea, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Nanyi mtapewa. Nanyi mtapata. Yeah.
It's very, yani unajua maandiko yani yako, na kwenye Qur'an anasema wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyuminu bi. Kwa hiyo kwenye Qur'ani inasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wanapokuuliza kuhusu mimi waja wangu waambie mimi napokea maombi ya mwenye kuniomba. Kwa hiyo ukiomba maombi yako yanapokelewa. Kwa hiyo vitabu, yani unajua vitu viko very simple na viko wazi. Ni ule umbali wa mtu kuwa mbali na muumba wake ndo uliosababisha yote haya. Na inasikitisha kwa sababu sisi mfano kwenye Uislamu, mimi ndo unakumbuka mara ya mwisho kabla hata ya kuondoka nilisema mimi sishughuliki na mambo ya kura na siasa na nini.
Kweli.
Ngoja nikupe faida moja na yeyote ambaye anaweza akafaidika. Kwenye Qur'an kuna aya moja takatifu sana inasema, Allahumma malikal mulk, ewe Mwenyezi Mungu, ngoja nisome. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir tukhrijul hayya minal mayit wa tukhrijul mayita minal hayy. Kwa hiyo kwa ufupi anachosema kwenye aya hii, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndo mfalme wa wafalme, wewe ndo mfalme wa ufalme, unampa ufalme umtakaye, ufalme wa kidunia, na unamnyang'anya ufalme umtakaye, unamnyanyua umtakaye na unamshusha umtakaye. Mikononi kwako ndo zipo kheri zote. Unatoa kilichokufa ndani ya kilicho hai na unatoa kilicho hai ndani ya kilichokufa. Kwa hiyo ukishaelewa hiyo, unaelewa kwamba Mungu ndo anamnyanyua anayemtaka, anamshusha anayemtaka, anampandisha anayemtaka, anamshusha anayemtaka, anampa cheo anayemtaka na anamvua cheo na anaitaka. Kwa hiyo hivi vitu vipo leo. Unajua actually nimechoka sana. Kuna makala ambayo tangia jana nimeedit mpaka saa 8 usiku, nimechoka, nikalala, nimeamka, nimeedit, mmenikuta. Kwa hiyo sitotaka kuingia deep. Next time naweza hii aya nikaitafsiri kwa undani zaidi na mifano hai ambayo itafanya watu waelewe. Kwa hiyo kama mtu uko connected kwa Mungu wako, unaona kuna kitu hujaridhika nacho, rudi kwa Mungu wako. Mimi hapa niko katika siku ya pili kuitikia wito wa Mufti wa kufunga. Alitoa wito tufunge jana, leo na kesho. Na mimi baada ya pale nikaelezea, lakini nikawaelezea pia wana fuse mtu binafsi binafsi, hata ndugu zetu wa Kristo, unaweza ukafunga wewe binafsi kwa nia yako, alafu Mungu anaelewa, Mungu anapokea, na Mungu ni mweza wa yote. Naam.
Dua ya kunuti sasa ni dua ya namna gani hasa? Kama nimeipatia.
Kunuti ni dua, zipo kunuti aina nyingi. Mojawapo ni kunuti ambayo inasomwa kila baada ya alfajiri. Of course kuna ikhtilafu za kimadhehebu, lakini madhehebu ya Imam Shafi kila siku baada ya swala alfajiri utasikia wanaomba. Ile dua ni ya kumwomba Mwenyezi Mungu aepushe balaa, aepushe matatizo, alete baraka zake na atuongoze. Kwa ufupi, kuisummarize, ndo dua ya kunuti. Kwa hiyo na huwa inapigwa sana na Waislamu kunapokuwa kuna hali ambayo ni nzito.
Okay.
Yes, ndo yes.
Ndio hiyo ambayo Sheikh Bakari Zuberi ameagiza hiyo.
Yes. Unajua huenda watu kwa vile haelewi wanaweza kuchukulia kunuti labda ni kama albadiri. Albadiri hapana, ile ni offensive weapon ile. Ehe, hii ni dua ya
Kusawazisha ama
yes, umetumia lugha nzuri sana, kusawazisha mambo. Sema ambayo mambo sio, Mungu anasawazisha alafu anasafisha njia mnaenda. Na kama kuna mtu anakunuia ni mabaya au vitu kama hivyo, anasambaratisha.
Sawa kabisa.
Naam.
Umekuwa ukizungumza katika positive way, yani ushambulii ama ungei katika ile kwamba ishi sasa hii itakuwa ndo yenyewe au itakuwa unaongea katika muktadha ambao kila mtu anaupenda. Na katika ile la kusali na kuomba pia nimeona baadhi ya watumishi katika huu upande wa dini wamekuwa wengine mpaka wakifika mbali wanasema siku hiyo tutachinja, siku hiyo itakuwaje, atakayeandamana kuna hiki na hiki na hiki. Pia kauli hizo ambazo nimeona mpaka baadhi ya viongozi wa serikali wamesema kwamba viongozi wa dini pia watumie lugha nzuri ambazo kidogo sije zikaleta tofauti kwa maana hichi ambacho tunachokiombea. Katika hicho pia wewe viongozi wa dini katika hilo wanavyoliendea hasa wewe kwa kweli hasa una maoni gani hasa?
Sawa.
Hii nitaijibu kwenye sura mbili. Ya kwanza nitaijibu katika sura ya Kiislamu na nitarudi katika misingi ya Kiislamu. Waislamu tumesema sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Na kwenye Quran anasema al-izzatu lillahi walirasulihi walilmu'minin, utukufu na nguvu na ushindi ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na waumini wake. Sawa. Sasa hata mwanzo nilisema kila kitu kina vigezo na masharti. Hata kipindi kile kabla yote hajatokea, ulivyoniuliza kuhusu maandamano nikasema yana vigezo na masharti, kupiga kura vina vigezo na masharti. Kwa hiyo hata kwenye Quran kuna vigezo na masharti. Sasa Mwenyezi Mungu kashaelezea hivyo. Halafu anakuja anaelezea tena. Hapa tuna join dots. Anasema, hebu unajua sitaki, hebu ngoja niangalie nisije nikakosea. Haya ni maneno matakatifu.
Recognize kuweka sawa.
Yes. Unajua sometimes unaweza ukawa hapa unaikumbuka kichwani mara ikakutoka. Unaona?
Okay, sawa.
Anasema wakatabna alaihim fiha anna nafsa bin nafs wal ain bil ain wal anfi bil anfi wal udhunu bil udhuni wasinna bisinni wajuruhu qisas. Kuna formula moja ya muhimu sana akaitoa Mwenyezi Mungu mule ndani. Anasema kwa kufupisha, jicho kwa jicho, pua kwa pua, jino kwa jino. Sawa. Sasa nilisikiliza baadhi ya maneno aliyoyasema, na wao wanalalamika kwamba TEC na wale maskafu wa 41 wana mambo ambayo wanayafanya ambayo sio sahihi. Sasa ukisharudi kwa Mwenyezi Mungu ametoa formula kwamba jicho kwa jicho, usichukue mguu kwa ajili ya jicho. Ehe, yani unatakiwa balance. Yani kwa ufupi, kwa vijana mtaani wanasema vesi kwa vesi, mstari kwa mstari. Ehe, unatakiwa balance. Sasa kama labda let's say TEC, sawa, wameweza kulobi, wanapata mabilioni ya pesa kila mwaka, na nyinyi lobini mpate mabilioni ya pesa kila mwaka. Hiyo ndo mna balance kwamba jino kwa jino. Ehe, kama wenzenu wameweza kulobi wanapata misamaha, na nyinyi lobini mupate misamaha. Kama wenzenu wameingiza au wamepenyeza watu katika sehemu muhimu, na nyinyi ingizeni mupenyeze watu katika sehemu muhimu. Kwa hiyo mnatakiwa mubalance. Kwa hiyo haitakiwi mtu kakwambia bwege afu nampiga na nyundo, unakuwa huja balance mambo. Sawa, vitu vibalance, cha kwanza. Cha pili, Wana Fuse, nina habari njema sio moja bali mbili. Ya kwanza, MacBook Point imetoa ofa ya 10% Black Friday kwa Wanafuse. Chochote utakachonunua unapata 10% discount. Maana yake ni nini? Ukinunua kitu cha milioni unapata 10%, umesevu laki nzima. Ukinunua laptop ya milioni 3, 10% ya milioni 3 ni 300,000. Ukinunua laptop ya milioni 5, 10% ya milioni 5 ni 500,000. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Wanafuse collaboration na MacBook Point kwa Evans pale. Kwa hiyo ukifika pale, kama unataka kutopa, kama unataka kununua mpya, kama unataka simu, charger, cable or anything, fika pale waambie mimi ni Mwanafuse, unapata 10% discount kipindi hichi cha Black Friday. Changamka sha kabla Black Friday haijaisha. Lakini habari ya pili ya nzuri ni kwamba unataka kuagiza chochote kutoka Marekani kipindi hichi cha Black Friday, Inland Express wako tayari kukuhudumia. Wanafuse wote muna 15% discount ya gharama ya usafirishaji. Kwa hiyo agiza unachokitaka kupitia Inland Express, waambie mimi ni Mwanafuse, unafata 15% discount. Hii yote ni love ya Wanafuse. Usitumie nguvu sehemu ambayo haitakiwi kutumia nguvu. Wenzetu wametuzidi kiakili, wana mikakati, wameweka mikakati na mikakati yao inatoa matunda. Sisi tumekalia kuongea na kulaumu na kulalamika, na mara nyingi tunakuwaga kama moto wa kifuu. Kuna kipindi tu inapanda vuvuvuvuvu afu inashuka. Wenzetu wana consistency, mipango yao na harakati zao na misheni zao na kila kitu. Kwa hiyo huwezi ukapambana na mtu ambaye kakuzidi hoja kwa nguvu. Yaani the moment ukitaka kutumia nguvu kwa mtu ambaye kakuzidi akili, Kakuzidi intelligence, moja kwa moja umeshafeli. Unajua watu wasichokijua, tech ambayo ni Roman Catholic wana mashirika ya intelijensia ya kikanisa ambayo wanayo. Mojawapo ni Jesuit ambayo iliasisiwa mwaka 1540. Yenyewe wanaita Soldiers of God, wanajeshi wa Mungu. Kazi yao ni kufanya kazi za covert operations za kanisa Katoliki. Lakini kuna kitu kinaitwa Vatican Intelligence Operations. Ndani yake kuna taasisi mbili. Moja inaitwa The Entity ambayo wanafahamu, let's say wameangalia movie ya Mission Impossible, utasikia inaongelewa The Entity, The Entity, The Entity. Sisemi ndo hiyo, lakini naongelea kwamba ndani ya Vatican Intelligence Operation wana The Entity, alafu wana The Holy Alliance ambayo kazi yake ni kutekeleza mission za kijasusi la kanisa lao. Sawa. Kwa hivyo vitu ambavyo vinatokea sio bahati mbaya. Wenzetu wamekaa, wamefanya mikakati inawalipa. Kama na nyinyi au Waislamu wanaona kwamba mambo hayaja balance, na nyinyi fanyeni hivyo. Yaani nachosema msitumie nguvu against intelligence. Wenzetu wako very intelligent, wako very deliberate, wana mikakati yao imenyooka na wamejipanga na inazaa matunda. Sisi, mimi I don't know, mimi ni Muislamu, sijawahi kusikia intelligence community yoyote ya Kiislamu wala harakati zozote, na yote ni kutokana na kutokuwa na elimu. Watu wasichokijua ni kwamba katika watu ambao wali play part kubwa sana kwa Mwalimu Nyerere kuhakikisha kwamba mambo yake yanaenda, hizi baadhi ya watu wanaweza kuwa wanafahamu, alifanyiwa dua na kina Ramia Bagamoyo hapa Dar es Salaam. Alivyotoka mkoani akaja hapa, wakamchukua Waislamu, wakampa nyumba akawa anakaa, wakamhakikishia mazingira yake yanaenda vizuri. Alikuwa analindwa na Waislamu hawa wawili kila Jumapili anapoenda kanisani. Yeye ni Roman Catholic na anaenda kanisani, lakini alikuwa anapewa ulinzi wa Waislamu wawili wanaingia na kanzu na kibaragashia kanisani.
Sasa ndio kama kile alichokuwa nakizungumza. Kuna kipindi niangalia Magufuli alikuwa anasema kwamba alikuwa anachangisha mchango wa kanisani wachangie mlinzi wake mmoja ambaye anasali kwenye msikiti ambao ni mdogo.
Yes. Yes, yani ndio hicho ninachosema kwamba kuna kwanza room ya mashirikiano kati yetu ni kubwa sana. Naelewa kuna baadhi ambayo nyuma ya pazia inachezwa michezo michafu, lakini usitumie jaziba, usitumie nguvu dhidi ya mtu ambaye anatumia akili na intelligence. Huwezi ukamshinda huyo mtu. Kwa hiyo lazima you have to be very smart jinsi ya ku deal na hivi vitu. Kwa hiyo ile kauli iliyotoka, mimi nadhani Waislamu tukae, Waislamu na Wakristo tuwe makini. Wewe shahidi, unakumbuka kabla ya kuondoka niliongelea hili jambo na kwenye Operation Breaking TZ, ambao kabla ili fukuto la pande mbili kudhihirika, nilishasema kuna karata mbili ambazo hazijachezwa. Ya moja ni ukabila, ya pili ni ya udini, na ya tatu ambayo ni sensitive na ni hatari ni assassination, niliongelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilishaviona baadaye, sasa hivi ndio vinakuja vinadhihirika. Watu wa kawaida tuwe makini sana, tusiingie kwenye haya machafuko. Alafu wewe kama Muislamu unaona umechezewa mchezo mchafu, si kuna Albadiri, kapiga Albadiri kule. Umeona? Lakini kama unaona wenzio wamekuzidi kwenye mikakati, fanya mikakati. Umeona eh? Ila cha msingi naomba nitoe angalizo kwa mashirika yote ya kidini, especially ambao wanacheza michezo michafu, kwa sababu wapo katika pande zote. Tuwe makini, tutakuja kuharibu ambacho hata hichi kidogo ambacho tunakipata na tunagawana tutakikosa wote. Yes. Alafu tunatakiwa, huwa nafundisha watu sana hichi, tujifunze kutoka kwenye timu za mpira, especially labda za Uingereza, za Ufaransa, za Spain na wengine.
Spain.
Wana kitu kimoja, wanaweza kuwa wamekusajili wewe kama mchezaji, alafu baada ya muda labda wamekusajili kwa miaka 3 au 4, msimu wa kwanza wa pili umeperform vizuri sana, kwa hiyo thamani yako imeongezeka. Kabla hata mkataba wako haujaisha, wanakuita, wanakaa na wewe, una renegotiate.
Wana Kurenew mkataba.
Yes, kabla hata mkataba hujaisha. Kwa sababu gani? Umeonesha thamani yako zaidi ya.
Ya kweli.
Sawa. Kwa hiyo kama kuna sintofahamu, natamani wakae pande zote mbili, wa renegotiate kwamba okay, zamani hapa wewe ulikuwa unapata maembe na apple, ehe, mimi nilikuwa napata ndimu labda na ndizi, hapa mimi nataka apple.
Ya kweli. Yeah.
Mnakaa mnapanga upya.
Value.
Yes, mnakaa mnajadiliana wote, mnapata, maisha yanaenda
Ile niliona kwa Chelsea, mchezaji mmoja mashabiki wa Chelsea wanaelewa Cole Palmer ameonyesha kiwango kizuri sana hapa katikati. Sasa ikabidi Chelsea walirenew mkataba wake, wameongeza mshahara ambao
kabla hata mkataba wake hujaisha. Yes. Na hicho ni kitu ambacho hata Bongo kinawakosa, ni mentality wa Bongo. Makampuni mengi yanapoteza sana wafanyakazi kwa sababu umeingia mkataba na mfanyakazi, umekubaliana unamlipa 200,000, ameperform, thamani yake imeongezeka, hutaki kumwongezea, alafu akija kampuni nyingine iko tayari kumlipa 500,000, hutaki na unataka kumuita msaliti. Hapana, wewe ni bwege. Umeona, unatakiwa wewe ukishamwona mtu kaongeza thamani, kaa naye, discuss naye, bana, safi sana mwanangu, unapiga sana vitu nini. Mimi juzi SNS nimepewa tuzo.
Oh, hongera sana.
Yes, na presida wa SNS, Baby Sky pale. Kwa hiyo wapo, kuna zile appreciation ambazo. Kwa hiyo ninachoweza kuambia, hii issue ambayo inaendelea sasa hivi mbona ni simple sana. Hebu kaeni, jadilianeni. Tunajua kuna maslahi yenu ambayo kuna mtu kaguswa huku kaguswa huku, lakini sio impossible kwamba mnaweza mkakaa pande zote. Serikali, upande wa teki, upande wa Waislamu, kaeni, jadilianeni. Mujue chungwa na mtu anapata machungwa mangapi, mtu anapata ipo ngapi, sio anapata, maisha yaendelee, renegotiate. Lazima uwe, mimi nasemaga hivi, hakunaga solution, it's always compromise. Yani hakunaga solution, yani ni kwamba una compromise kitu kimoja ili upate kitu kingine. Kwa hiyo badala ya sisi kuvunja amani na nchi yetu na kuivuruga, hebu ambao wako juu na wajua na wao wanajijua, hebu kaeni. Yani hivi vitu vidogo mnaweza mkakaa, yani mkajadiliana, mkaeka sawa, mkarenegotiate, mkagawana mafungu pale na mambo yakaenda kwish.
Maisha yakatulia.
Yani nyinyi mkishakaa kule huku chini shwa yanaisha. Na I hope huenda wakatokea watu wenye busara ambao unajua sasa hivi ndio ule mfano ambao nilitolea wa gari. Kuna sehemu kwenye junction magari yamejifunga, kila mtu anang'ang'ania, wewe rudi nyuma, wewe rudi nyuma, mimi ndo mwenye haki, mimi mwenye haki. Matokeo yake mtakaa masaa 6. Lakini mkikubaliana, wewe mwanangu, hebu rudi kidogo, una adjust kidogo, ana adjust, ana adjust, njia inafunguka, kila mtu anapita. Kwa hiyo I hope kuna watu wenye busara ambao wanaweza wakaita pande zote, wakae wa negotiate na wawe tayari ku compromise kwenye baadhi ya vitu, sio kwenye core values, lakini kwenye baadhi ya vitu ili amani ipatikane. I'm telling you, na naapa kwa walioumba mbingu na ardhi, walioko juu pale wakisema wakae kwa pamoja, wa renegotiate, jua wanagawana vipi mambo, mchezo umekwisha.
Niliona hii nikasema nikuulize pia swali kwa sababu unajua vitu vimekuwa vikizungumzwa katika engo tofauti tofauti hasa katika muktadha huu pia unadhani kwa nini hasa kuna watu ambao walihisi kwamba inawezekana haya mambo ya kuwagawa Tanzania labda katika udini, naona kama kuna namna fulani kuna challenge ambazo zinafanyika, nimeziona hata kwenye mtandao pia, unakuta labda mtu anamsalimia mwenzake labda milele inshallah, vitu kama hivyo, sio na nini na nini hivyo. Hiyo nadhani hiyo nguvu imetokea wapi hasa Tanzania, na unadhani hii misingi hasa imekuwa effect yake ikoje hasa?
Sasa mtu kunielewa, majibu yote yako kwenye Operation Breaking TZ. Nimeelezea jinsi watu wanafanya psych profiling, ocean, jinsi ya kuanzisha trend na ikaenda. Leo hii unajua mtu mwanamuziki anaweza akatoa challenge fulani ikawa viral ikaenda, umeona eh? Kwa hiyo na vitu kama hivyo. Wapo wataalamu wa kufanya hivi vitu vikatrend vikaenda. Nachoweza kusema tuwe makini sana katika hizo challenge na hiyo utani, usije ukagusa misingi ya dini ya mwenzio katika njia ambayo yeye anachukulia kama umevunja imani yake ikaleta shida. Tuwe makini sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo isivuke mipaka.
Isivuke mipaka.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo there is room ya utani. Hata Mtume SAW alikuwa anataniana na maswahaba zake. Kuna siku Mtume SAW amekaa na maswahaba zake wanakula tende. Sasa walichokuwa wanafanya maswahaba, wakawa wanakula tende alafu mbegu wanamwekea kwake. Walivomaliza Wakamwambia, da bana, Bwana Mtume sawa sawa, yaani wewe umekula tende zote hizi, mbegu zote ziko kwako, huku hawana. Basi wakacheka wakafurahi. Unakumbuka nisema moja ya sifa ya mtume au mtu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu awe na akili.
Yeah, sure.
Akaambia, bora hata mimi nimekula hizi, nyinyi mmekula tende na mbegu zake zote. Umeona?
Yeah.
So utani upo, yani ipo, umeona?
Yeah, kweli, yeah, kweli, yeah, sure.
Yani jamani, mimi ninachosema hii situation kwa upeo wangu mimi inaweza ikawa solved within 2-3 days.
Yeah. Oh.
Ni kwamba tu kuna watu ambao wameng'ang'ania upande wao, alafu kuna wale wa kufuata mikumbo, lakini kuna watu ambao wakikaa pale wakajadiliana, yaisee yanaisha.
Yeah. So far unaiona inaisha hii kwa namna ambavyo unavyoona.
Bado sijaona dalili hizo binafsi kwa nacho analyze na kidogo nacho.
Oh.
Unajua mimi muda mwingi sana kwa kwenye research. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinanipita huko. Umeona eh? Bado sijaona vitu ambavyo vya kuniashiria, lakini ninachoamini kwa situation ninavyoijua kwamba haya yote yamekuja kwa sababu ya maslahi. Yote, yani zungukeni yote maslahi. Alafu kwa sababu watu wamegusiwa maslahi yao, wametumia nguvu ya imani zao na ushawishi wao kwa sababu ya kama leverage ya hoja zao. Lakini yote tisa ni maslahi. Yani wakikaa chini wakaweka mambo sawa, yanaisha.
Tumuombe Mungu pia kama vile ambavyo kweli.
Tumuombe Mungu. Naam.
Okay, sawa. Smart, tumalizie la mwisho. Of course kama ulivyozungumza leo haumechoka sana.
Yes.
Tatusamee na sisi ndio hivyo pia tunatamani tupate maoni yako pia. Wiki iliyopita kuna ripoti ambazo zimetoka nyingi sana, lakini katika ripoti ambayo imekuja ikaibua maswali mengi sana kwa Watanzania na ikakaa na mpokeo tofauti tofauti, ni ripoti ya CNN ama documentary ambayo ilitolewa na mwandishi mmoja anaitwa Larry Madowo. Alitoa ripoti yake na kidogo imeleta maneno mengi sana. Pengine kama ulitazama ile ripoti na kile ambacho kimezungumzwa hasa na mapokezi yake hasa, ina maana gani hasa hii ripoti?
Mimi niko very careful, makini sana maneno ninayoyatoa, na 99% ya maneno ninayoyatoa yako very, very deliberate. Kwa hiyo mtu ambaye atatafsiri atakavyotafsiri yeye na akili yake. I'm only responsible for what I say, not how you understand or interpret. Naomba ili nielezee hii jinsi ilivyo, nikae pembeni ili niwe kama mtu neutral, alafu ni analyze, lakini nianze kwa kauli moja. When stupidity is considered patriotism, it's very dangerous to be intelligent. Na hii ndo hali ambayo ipo.
In Swahili?
Kwa Kiswahili chake, sasa hivi tuko kipindi ambacho cha miemuko. Sasa kipindi ambacho upumbavu unachukuliwa kama uzalendo, ni hatari sana kuwa mtu mwenye akili.
Asante.
Kwa hiyo, kwa sababu mpumbavu anaendaga kwa hisia, haendi kwa facts. Mtu ambaye mwenye akili ataenda kwa akili. Huyu mwenye kwenda kwa hisia ni rahisi sana kusababisha madhara either kwake au kwa mtu wa pili au vitu kama hivyo. Kwa hiyo when stupidity is considered patriotism, it's very dangerous to be intelligent. Sasa nimeiangalia ile, nimeangalia hiyo, nimeangalia ya BBC iliyotoka kabla yake. Mimi nimekuwa nachambua hivi vitu kwa muda mrefu sana, naijua mainstream media kwa muda mrefu sana, lakini ili tui analyze hii vizuri inabidi tuende kwa Bwana Sun Tzu. Kwenye Sun Tzu ni Art of War. Mimi nasomaga sana, nasoma sana. Ambao hafahamu kitabu hichi hapa.
The Sun Tzu, The Art of War.
Oh yes, Sun Tzu, Art of War.
Sanaa ya vita.
Sanaa ya vita. Huyu bwana huyu karibia wanajeshi wote ambao ni ma-strategist tunawajua wamesoma hichi kitabu. Kwa hiyo ma-strategist wote, watu ambao wanapenda kujiongezea upao, watu wanajeshi wengi sana wamesoma hichi kitabu Sun Tzu Art of War. Na nilipokuwa nachambua sana, let's say kwenye mastermind ya Putin ya kuiua dola, nilitumia hii hapa. Vita mwaka mmoja wa Ukraine, nilikuwa nachukua quotes humu ndani. Sasa ili nichambue video ya yule inabidi tuingie hapa.
Okay.
Sun Tzu ana usemi wake mmoja anasema hivi: the one who knows himself and knows the enemy does not fear the outcome of 100 battles. Yule ambaye anajijua yeye vizuri na anamjua adui yake hahofii vita ya 100 kwa sababu anajua outcome yake.
Yeye mwenyewe alivyo.
Sawa. Alafu anaendelea kusema yule ambaye anajijua mwenyewe lakini hamjui mwenzie, the one who knows himself but does not know the enemy, victory will come at a defeat. Kwamba atapata ushindi lakini atapoteza, the cost will be too so high. Alafu anasema yule ambaye hajijui yeye mwenyewe na hamjui adui yake, basi will succumb to a defeat. Kinachofuatia ni maumivu. Sasa mimi najitoa from a strategist point of perspective, kwa upande ambao ile video imetengenezwa na kwa madhumuni yake imefanya kazi kubwa sana na imefanya kazi kwa ubora sana, sijui unanielewa.
Yeah.
Ile video kwa upande ambao ndo dhumuni lake ambayo ndo ilitengenezewa imefanya kazi nzuri sana, tangia clip ya kwanza ambayo inaonyeshwa ya yule mama na jinsi klipu zilivyochaguliwa na story na narration ilivyotengenezwa pamoja na vitu kama acoustic analysis na vitu kama hivyo, na selection ya klipu vile vile imetengenezwa kitaalamu sana, na hata aina ya maneno yaliyotengenezwa yaliyotumika imetengenezwa vizuri sana, na nadhani imetekeleza wajibu wake, kusudio lake imetekeleza na imedeliver.
Kusudio.
Sawa. Sasa tunakuja kwenye upande wa pili. Kwa upande wa pili, cha kwanza, Lao Tzu anasema the most dangerous thing is to underestimate your opponent. Kitu cha hatari zaidi ni kumchukulia poa adui wako, ni kitu kibaya sana. Na nadhani hata pia tumefika hapa kwa sababu hiyo, kwamba kulikuwa kuna indicators, kulikuwa kuna viashiria, lakini watu wakavichukulia poa. Matokeo yake badala ya kuziba ufa, watu wanapambana kujenga ukuta. Sasa tumeona kuna watu wamekufa mule ndani, kuna mambo ambayo ni ya kuleta maumivu, na kuna neno mule ndani limetumika, na naomba leo ni tarehe ngapi? 25. Kesho tarehe 26 asubuhi kutakuwa kuna video iko hewani kwenye YouTube channel yangu ya DJ Smart 255 ambayo nimeongelea, hii ni part 1, nitakuja part 2. Nimeongelea regime change, jinsi ya kubadilisha regime change. Alafu nikaongelea nimeanza kwa upande wa CIA. CIA wana department yao moja inaitwa Special Operation Center, SOC. Zamani ilikuwa inaitwa SOD. Kwa hiyo kuna wana department ambayo inaitwa Special Operation Center, SAG. Alafu chini yake kuna SOG, Special Operations Group, alafu kuna PAG ambayo ni Political Action Group. Hawa ndo mabingwa wa regime change. Kwa hiyo nimeelezea mule ndani vizuri na mifano hai, na hizi zote nimetoa kwenye archive ya declassified za kutoka wenyewe CIA kwenye Congress na baadhi ya sehemu zingine. Kuna kitu ambacho kinaitwa trigger event kwenye nani ya CNN pale, ukisikia ametumia neno trigger event. Kwa hiyo mtu ambaye atasikiliza atasikiza, hiyo ni part 1, part 2 nitakuja kwenye upande wa wapinzani wao ambao ni Urusi, kwenye upande wa Spetsnaz pia nitazivunja. Kwa hiyo ile imetekeleza kazi yake kwa umakini, ila unatakiwa uzingatie kama nilivyosema, sasa hivi ni kipindi ambacho ni mwemuko. Sometimes sio lazima mtu adanganye, sio lazima mtu adanganye. Mtu anaweza akasema ukweli kwa njia ya uongo. Mfano wake hai ni kauli ya Donald Trump.
ambayo ilitengenezwa na BBC. Walichukua kauli za Donald Trump, wakachukua kipande, wakaruka dakika 54, wakachukua kipande kingine wakaunganisha, alafu ikaleta madhara makubwa.
We're going to walk down to the Capitol, and I'll be there with you, and we fight. We fight like hell.
I'll be there with you, and we fight. The BBC spliced together two clips that took place 54 minutes apart.
Na matokeo yake viongozi wawili wa BBC wa juu kabisa wamejiuzulu, lakini Trump pia amewafunguliwa mashtaka. Sawa?
Amewafungulia.
Amewafungulia mashtaka. Na CNN vile vile nishatoa makala ambayo yapo katika makala yangu nikionyesha ushahidi ambao kuna kipindi ambacho walionyesha watu wamelala, na hii nitaiweka tena kwenye YouTube channel yangu watu waione, wamelala, na mwandishi akawa anaelezea kwamba hawa wote ni maiti waliokufa na vitu kama hivyo. Alafu wakati wanaendelea kufilm, mmoja katika begi ile akanyanyuka. Yaani kama alikuwa amekaa kwa iko uncomfortable, akanyanyuka.
Oh.
Yes. Malcolm X, narudia kauli yake, usipokuwa makini hizi media zitakufanya umchukie anayeonewa na zitakufanya umpende mwenye kufanya uonevu. Menta wetu marehemu Ruge Mutahaba, unajua ukweli wao unaishi milele. Ogopa Mungu na teknolojia. Iangalie hii video afu niambie unaona nini. Sasa soma kichwa cha habari: Ukrainian Health Ministry, Wizara ya Afya ya Ukraine. Watu 59 wamekufa na 169 wamejeruhiwa across Ukraine, katika maeneo ya Ukraine as Russia launches attack, kwa mashambulizi yaliyofanywa na Urusi. Sasa iangalie alafu niambie nini maoni yako.
Look, we're going to use the at least 59 people killed, at least 149 people wounded. Those numbers are going to go up. There's just no question about that. I mean, you have fierce fighting in a number of locations around the country. You mentioned Chernobyl. Russian forces quickly overtaking that area.
Huyu jamaa amekufa eh?
We understand they are still in control.
Jamani, hao waliolala hapa wote si mnajua ni maiti eh? Unaona hii mouse yangu inapozunguka hapa? Hawa ni maiti jamani. Au sijui ni mazombi.
The other thing that went down today that was of huge importance was Russian paratroopers went into an airfield 15 miles outside of Kyiv, and for a short period of time this afternoon, they held
Kuna vitu vingine havihitaji maelezo. Wanafuse, muangalie mtangazaji na jinsi anavyoongea kama hali ni hatari, mambo yanatisha. Alafu angalia washikaji huko nyuma wametulia, hawana habari, wanaendelea na mikakati yao. Yaani haiendani anachokitengeneza taswira huyu reporter na hali halisi ni vitu viwili tofauti kabisa. Anatengeneza taswira kwamba hali ni mbaya sana na inatisha, na washikaji kule nyuma hata hawana habari. Yani hali ni shwari kabisa. Angalia mwenyewe alafu fanye maamuzi.
Counting the bodies. This is the saddest part of liberating and taking back control of this kibbutz, barely a mile, a kilometer from the border with Gaza.
Horrific scene.
It's been a 2-day fight. There are bodies everywhere. There were so many murdered members of this kibbutz: men, women, children, hands bound, shot, executed, heads cut. The Israeli Defense Force are back in control.
Na ile mwandishi wa habari wa CNN ambaye alikuwa anatengeneza mazingira kama hali ni hatari, kainama kama anajificha hivi, makombora anakatiza, mabomu, marisasi. Sasa tuangalie mwamba huyu hapa bana, upepo ni mkali sana, yani asije akachukuliwa na upepo yani.
Okay, picking it up here in Wilmington, North Carolina, right at the Intracoastal, and we're in one of these vans.
Cheki jamaa anavyopambana na upepo.
So that's Mike Seidel in
Jamaa anapambana sana na upepo. Ila washikaji wawili hapa juu kulia, sijui labda viatu vyao vinasumakwa au ni wazito sana au sijui vipi. Au nini maoni yako mwana Fuse? Hebu nipe maoni yako hapo kwenye comment section.
North Carolina, but as he braces and fights the wind Friday, check out the two guys who seem to walk right by him in the background there with no trouble at all.
Cheki washikaji hawa. Cheki hawa wawili.
The video
Mwamba anapambana sana yani. Lakini hawa washikaji Narudia kwa Malcolm X. Hizi media zitakufanya umchukie anayeonewa na umpende mwenye kuonea. Tuangalie hii video, alafu sikilizeni maelezo yanayotolewa.
Yeah, we're getting video through now, Jerry. Now you can see the area is completely deserted. But
The area is completely deserted, kwamba eneo halina kabisa watu.
I want you to get them off the road.
Nataka uwatoe barabarani.
Get them laid down next to the road, okay?
Nataka uwalaze pembeni ya ukingo wa barabara,
Closer to the road, Jerry.
karibu na barabara. Yani hapo ni director anafanya direction,
Move them. It looks like you're in the middle of a forest.
Down, close, close, close.
Okay, Jerry, tell the cameraman to keep Clarissa in shot, okay? It's not the
anampa maelekezo cameraman jinsi ya kutengeneza angle na shot kaeje.
Blair Witch Project.
You're fine, you're fine, you're fine.
That's it, perfect. Get nice
Anasema hivyo hivyo, safi, perfect. Yani angle imetengenezwa vizuri sana.
close. Get the cameraman nice and close.
Yule mmoja kaelekezwa aongea na simu, na huyu aeke kamera ailaze hivi, dada alale kama vile kuna makombora yanakatiza juu yake.
Oh, now look around, Jerry. Just look around as if you're in
Anaelekezwa mpaka look around, yani jifanye kama unanyanyuka unaangalia hivi hatari nini, kama vile kuna danger.
danger. Try and look nice and scared. Yeah, that's it. Catch
Anamwambia mwanamke look nice and scared, onyesha kama unaogopa.
your breath. Dead scary over here with all the bombs going off and all that.
Guys,
Okay, that's beautiful. That's the money shot.
That's beautiful, that's the money shot. Yani hii hapo mmeua, hapa tunapiga hela.
Nice and tight on Clarissa.
are you seeing our situation, guys?
Tell her yeah. Can she hear the shells, Jerry? Because they are about 6 miles away.
Unasikia? Can you hear the shells? They are about 6 miles away. Maili 6 ni karibia kilomita 10. Kilomita 10 kwa let's say wakazi wa Dar es Salaam nadhani ni Mwenge mpaka Posta, Selander Bridge or something. Kilomita 10 ni nyingi. Maili 6, naomba mniambie wanafuse wenye kujua, sio lazima Dar es Salaam popote. Maili 6 ni kama kilomita ngapi?
Stay down.
Derek, can you boost the volume on those explosions, please?
We have to stay here.
Oh, and be a darling and patch
Sasa hii video sitaki kuimaliza yote, naomba nikuoneshe sasa kilichoripotiwa. Angalia hii hapa, VOA, Voice of America. Journalist covering the Hamas militant attack and Israeli response are confronting physical and digital challenges. Yani unakasirika, lakini mwisho wa siku inabidi tu ufurahi yani. Ukishaujua ukweli na hali halisi. Kwa hiyo wanafuse, mimi nakuleteeni ukweli, uchambuzi. Hii research imenichukua zaidi ya siku 6 na iandaa. Leo ni Jumapili, sasa hivi ni saa 10:20, bado naendelea kudeal na hii material. Na kusema kweli mimi sishangai. Wametudanganya kuhusu Iraq, wametudanganya kuhusu Afghanistan, wametudanganya kuhusu Libya, wametudanganya kuhusu Palestina, wametudanganya kuhusu Iran, wametudanganya kuhusu silaha za maangamizi, wametudanganya kuhusu Ukraine. Unategemea leo hii waanze kutuambia ukweli? Na ndo hawa hawa. Ila mimi sishangai kabisa, kwa sababu hivi vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwenye hadithi ambayo ni sahihi, iko kwenye Suna Ibn Majah, hadithi namba 4036. Sayatuna ala nnasi sanawatu lkhadaatu yusaddiqu fiha alkadhibu wa yukadhibu fiha as-sadiqu wa yu'minuna fiha alkhainu wa yukhanu fiha alaminu wa yantiqu fiha ruwaidhatu qila wama ruwaidhatu qala rajulun tafihu fi amri al-amma. There will come time to people, years of treachery, where the liar will be regarded as honest and honest man will be regarded as a liar. The traitor will be regarded as faithful and the faithful man will be regarded as a traitor. And Ruwaibida will decide matters. It was said, who are Ruwaibida? He said, vile and base men who control the affairs of people. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zitakuja kwa watu zama ambazo za khiana, za kudanganyana, zama ambazo mtu mkweli atakuwa anaonekana ni mwongo na mwongo ataonekana ni mkweli.
Mtu ambaye ni mwaminifu na mzalendo ataonekana kama ni msaliti, na mtu msaliti ataonekana kwamba ni mkweli. Kwa hiyo hizi ndo zama ambazo tupo, exactly tulichofundishwa. Hawa watu na hivi vyombo vya habari wametudanganya miaka nenda miaka rudi, lakini mpaka leo hii watu bado wanaamini wanachokiona na wanachokisikia, na wenye kusema kweli wanaitwa ni waongo na wasaliti, au unaweza ukaambiwa hata mchochezi. Kwa hiyo at the end of the day, wana Fuse akili kumkichwa, amini unachokiamini, fata unachotaka kufata, ila ukweli utabaki kwa ukweli, facts zitabaki kwa facts na logic zitabaki kwa logic. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJ Smart 255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Smart yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support, ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Sasa sisemi ndo kilichotokea kwenye hii ya nani, ila ehe, lakini naelezea kwenye track record.
Ya Tanzania.
Ndo maana unakuta Trump wachukwagi maswali, wewe umetokea wapi? CNN, sijui BBC, sijui Sky, fake news, fake news, fake news, fake news.
So can I ask you a question?
What do you have?
No,
Go ahead. No, that's enough. Go ahead.
Can I ask? But that wasn't my question.
The problem is you don't write the truth. So, as far as I'm concerned, I want to go to the next person.
What are you referencing? But can I ask you a question about Rick Bright?
No, not CNN, please. Go ahead.
The White House has not responded to these allegations from Rick Bright.
You don't, I told you, CNN is fake news. Don't talk to me.
Lakini haijalishi, hivi ndo game linavyocheza. Game ni moves and counter moves, sawa? Kwa hiyo Sun Tzu kasemaje? Ukijijua mwenyewe ukamjua na adui wako, hujali matokeo ya mapigano 100, as long as unajijua na unamjua adui wako, umemaliza. Shida ni kwamba ukiwa hujijui na umjui adui wako. Kwa hiyo ile video imetengenezwa, ndani yake naamini kuna ukweli, ndani yake naamini kuna vitu ambavyo sio vya ukweli, na structure yake imetengenezwa kwa narrative maalum ya kudeliver ujumbe maalum ambao una trigger hisia. Sasa unakuja upande wa pili. Mfano kwenye Quran unaambiwa hivi, idfa billati hiya ahsan, defend kwa kilicho bora. Kwa hiyo ambao hawakubaliani na hii wanatakiwa waje na wao cha kwao kilicho bora, kwa sababu raia wameoneshwa moja, hichi hapa, na wewe njoo na cha kwako onesha hichi hapa.
Hichi hapa.
Umeona? Yani ndio hivyo inachotakiwa. Usianze kumwataki.
Yeah.
Yani ukimwambia mshikaji wewe hujui kufunga goli, umebahatisha. Ingia wewe, funga, tuoneshe. Umeelewa?
Facts and logic.
Facts and logic. Yani it's a simple, yani ukipanic, ukienda kwa hisia, unapoteza game. Wewe unashindwa kupiga push up 5, mimi napiga 10.
Kulikuwa na haja sasa ya media ya Tanzania pia izungumze na zionyeshe kwamba ukweli uko hivi, si ndio?
Naam. Yani ndio kinachotakiwa kwamba hata mnapocheza karata, mwenzio akikupa mbili na wewe kama una mbili unampa, kama una joka unaweka, au yani draft, mwenzio anapocheza keti na unacheza keti, ndo game lilivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuja na hoja mbadala. Unajua sisi Mungu alivyotuumba tuna mdomo mmoja, tuna masikio mawili, kwa sababu tumepewa masikio mawili ya kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Ndo kuna mtu mmoja ana hekima sana alisema hivi, akikuijia mtu kashika jicho lake mkononi, akasema, mfano anaitwa Joni, akaja akasema Rajabu kanitoa jicho langu, usikurupuki kwa sababu umeona jicho, umeona nini nini. Huenda huyu Joni kamtoa Rajabu macho yake mawili, umeelewa?
Yeah.
Yeye katolewa moja, ila yeye kamtoa mwenzie mawili. Kwa hiyo usijaji kabla ya kusikiliza pande zote mbili. Kwa hiyo kuna umuhimu wa na natamani na ninasikitika, lakini sishangai kwa sababu nimekuwa na cover mainstream media kwa muda mrefu sana.
Nilitamani kile kile walichokisema waongezee kwamba kuna watu pia ambao waliuawa na waandamanaji. Natamani hivyo. Natamani wangeongezea kwamba, na hichi ni kitu nimeshuhudia, sio cha kuandisia, Kinondoni Shamba nilikwambia ile last time kwamba kuna waandamanaji walienda wakavamia kituo cha kupiga kura. Natamani angeongezea pale. Natamani angeongezea kwamba kuna watu walikatwa vidole baada ya kukutwa kwamba wana wino. Natamani angeongezea kwamba kuna vituo, kuna biashara, kuna maduka ya watu yalichomwa moto na watu waliibiwa. Na nilitolea mfano wale kina Sharo, wale kina Shishi Bill na wengine wengine na nani.
Binafsi
Natamani angeweza kuongezea kule ili ikawa, lakini kwa vile yeye kaishia pale, basi ajitokeze mwingine ambaye anaweza sasa akajazia ikaleta picha kamili, kwa sababu mwamba ngoma huvutia kwake.
kamili kwamba vutia kwake.
Kwa hiyo atokee mtu. Mimi ni kwamba tu hivi vitu sina interest navyo na siwezi nikajiinvolve vile kiasi hicho, lakini Mungu shahidi, kuna watu nilikuwa nawaambia miezi 4 kabla, miezi 5 kabla, nilikuwa nawaambia this time it's different, na nina uwezo wa kujoin dots miezi 3 4 mpaka hapa tulivyofikia, kuprove kwamba huu mchezo mzima ulipangwa, kila kilichotokea ilikuwa pre-planned mapema kabisa. Kuna watu ukikaa ukimsikiliza, tangia iko kwenye interview kwenye redio, anakwambia hii haitofanyika, tutazuia. Sawa, anakwambia kabisa sisi tumejipanga, tunaongea na watu wa viongozi wa dini, anakwambia kabisa watu walikuwa hawapay attention, anakwambia kabisa tutaongea na wasanii, tutaongea na NGO, tutaongea na mashirika ya kimataifa. Sawa, anakupa game plan, lakini ndo ile nilisema mwanzo, Lao Tzu anasema the most dangerous thing is to underestimate your opponent. Hiyo yani watu hawakuweza, lakini niliona tangia mwanzo kuna watu kabisa kauli zilizokuwa zinatumika zilikuwa zinaonesha kabisa tunapo, yani this thing, yani ilikuwa imeplaniwa vizuri.
They are too serious.
Mimi ni kwamba tu sina interest ya kujoin dots hizi, lakini lau ningeamua kujoin dots, nilikuwa na uwezo wa kuanza kujoin dots miezi 3 4 kabla ya, nikaweka kila kitu na ushahidi, ukajoin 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 all the way mpaka tulipo, na tuka predict what's next.
What's next?
Lakini hicho ni kitu ambacho sina interest nacho mimi. Nilisema kwamba nimeongelea mambo, niliona wajibu wangu kwa sababu niliona hii kwangu mimi sio issue ya kisiasa, issue mimi kwangu mimi ni issue ya kitaifa. Sawa, kuna watu wanakufa, kuna watu wanaathirika, kuna vitu vinafanyika vinaathiri nchi yangu ya Tanzania. Ndio maana nikaongea, sijaongea kwa sababu ya kisiasa. Mimi nishakwambia, mimi naamini Allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ndo anampa ufalme amtakaye, anamvua ufalme amtakaye, anamnyanyua amtakaye, anamshusha amtakaye, na yeye ndo aliyemiliki kila kitu. Kwa hiyo mimi aliyekaa pale ujue kaekwa either kwa sababu moja au nyingine, lakini mpaka nilikuwa naongea ni kwa sababu niliona vitu na niliviongea in advance. Bahati mbaya watu hawasikilizi. Mtu ambaye ana nafasi aingie kwenye YouTube page yangu ya DJ Smart 255, niliongelea issue ya je, demokrasia ni mfumo sahihi wa uongozi miaka 2 kabla ya, nilishaona vitu miaka 2 nikaeka pale, nikatoa protocol ya maandamano kabla hata ya tukio hili, ili watu waelimike, wajue kinachoendelea. Safari yangu ya mwisho, interview ya mwisho kufanya ilikuwa na wewe, unakumbuka? Nikaongelea makundi yale matano, alafu nikaongelea watu wasitumike, nikaongelea issue ya maandamano.
Yeah, kweli.
Je, watu wana uwezo wa kusurvive wiki moja mbili, siku tatu tano? Niliongelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulishaviongelea beforehand na vikaja kutokea. Kwa hiyo inasikitisha Lakini natamani kwamba yule ameplay part yake kwa wajibu wake, kwa upande wake yeye, sawa. Sasa kama kuna mtu ambaye hajaridhishwa nalo, basi njoo na wewe na upande wako.
Ndo hapo hapo nachokwambia. Purpose ya na tuzungumzie mainstream media za Tanzania katika hili part aliyo play hasa, unaiona iko sawa ama unadhani wapi tunafeli sisi?
Mimi kwa kweli, niwe tu mkweli, sijafuatilia mainstream media. Hivi unajua jinsi mimi nilivyo. Hapa umenikuta, kwanza niko kwenye funga ya nani. Cha pili, niliamka saa 3. Tangia saa 3 nimekaa naandaa hiyo niliokuwa nakwambia, wabobezi wa regime change, ambao nimeanza na upande wa CIA ambayo ni Special Operations Center, chini yake kuna SOG, Special Operations Group, alafu pia upande wa pili ambao wanafanya kazi pamoja ni Political Action Group PAG, na nimetoa mifano na vitu kama hivyo. Alafu ikimalizika hiyo nitakuja kwenye upande wa Spetsnaz pia nimegusia kidogo GRU ya Ufaransa na baadhi siku hizi pia UAE amekuwa active kidogo, Uturuki kidogo nimegusia gusia na vitu kama hivyo. So nakuwa niko busy mno yani sio kwamba sitaki kufuatilia. Na yani mimi nitakapopumzika nikishika simu nitakachokutana nacho ndo nitakiangalia, lakini muda mwingi sana niko nafanya research. Kwa hiyo vingi ambavyo vinaendelea vinanipitia, au unaweza ukakuta kipande. Sasa huwezi ukatoa judgment kwa kipande. Yes.
Unadhani hasa nini hasa sasa ili mainstream Tanzania media ziweze kuwa na ile trust ya kuaminika? Nikirudisha miaka kadhaa nyuma, ukisikiliza mtu, ulikuwa watu wana tabia fulani, ikifika labda muda kuangalia taarifa habari mtu anafuatilia. Achana teknolojia, kuna media ambazo zipo kubwa na zinafuatiliwa still, watu Dira ya Dunia mwenyewe unaona BBC taarifa zao zikitoa saa 3 watu wanaangalia still bado. Unadhani kwa nini sisi tumekosa media ambayo inaweza ikasikilizwa katika wakati kama huu, ikazungumza na watu wakaamini kwamba investigation ambayo imefanywa na chombo hiki iko trusted na watu wakaiamini? Ni nini ambacho tutakuwa kifanyike na sisi tuwe na media ambazo kama za kwetu? Ukiangalia kwa mfano South Africa wana ile SABC iko, unaona kabisa kwamba watu wanaziamini. Hata Kenya tu mainstream media zao wanaziamini sana watu, wananchi wao zikizungumza kitu. Tanzania hasa nini ambacho tutakuwa tukifanya na sisi tuwe na chombo cha habari ambacho kikizungumza kitu watu wanakiamini na kuelewa kile wanachokizungumza?
Statistics, takwimu zinaonesha sio Tanzania tu, dunia nzima mainstream media zimepoteza mvuto dunia nzima. Sasa hivi watu wanaenda kwa watu binafsi, utakuta kwenye podcast au wachambuzi binafsi binafsi wanaenda wanawasikiliza wale zaidi na kuwaamini zaidi, kwa sababu mainstream media nyingi zimekuwa bureaucracy, ukiritimba mwingi, kuna sheria nyingi, kuna mambo mengi, kuna mambo ya kibiashara, kuna mambo ya kimaslahi, kuna mambo ya kiupande, kuna mambo ya kisiasa dunia nzima. Kwa hiyo zimepoteza. Sasa hivi ukiangalia Candace Owen ndo podcast namba 1 duniani. Ni mtu ambaye binafsi anajitegemea. Ukimwambia mtu kama Joe Rogan, unasikia Judge Napolitano. Sawa. Mimi wakati hivi vinaanza, wengi huenda wasikubali, lakini ambao tumeanza nao wanajua. Nimewaintroduce kwa watu wengi sana. Kipindi kile kabla ya Passport kulikuwa kuna WION, yuko Pakishalma pale, nilikuwa namintroduce. Mtu kama Larry Johnson, ex-CIA analyst, nimeintroduce pale. Colonel Doug McGregor, mimi ndo nimeintroduce. Mtu kama Scott Ritter nimeintroduce. Mtu kama Seymour Hersh nimeintroduce. Mtu kama Jeffrey Sachs nimeintroduce na wengineo. Sasa hivi wameibuka tena wengine wengi ambao pia wapo. Kwa hiyo mainstream media duniani wamepoteza. Mfano kama skendo ya juzi ya BBC kwa sababu haikuwa bahati mbaya. Ndani yao kabla hata kutoka ile ripoti, editors wenyewe kwa wenyewe walishaonyana hii imekaa vibaya. Lakini sasa hivi imekuja kuvuja, imeonesha hivi. CNN kama nilivyokuambia. CNN mimi nina makala na nitapost hicho kipande tena ambacho nilikipost kama mwaka au miaka miwili kuonesha jinsi gani wanavyo kutengeneza perspective ambayo sio sawa. Na Sky na wengine wako very biased. Sasa hivi tuko katika dunia ambayo Analyst binafsi. Unajua kwa sababu gani analyst binafsi? Ni kwa sababu hawana kasoro ambao labda wamefikia kipindi wamekuwa influenced na watu. Yule kwa vile hana influence yoyote anaongea anachokiamini. Umeona eh? Kwa hiyo mara nyingi ndio maana haina there's no strings attached nyingi. Hamna miongozo mingi.
Mingi, kwa sababu ni mtu anakuja na maoni ambayo anaamini ndio sahihi.
Mtu ana deliver yes, raw as if. Na mimi ili kuondoa labda kuvutia upande mmoja au kuelemea upande mmoja, nimeweka misingi ya Fuse ni facts and logic. Lazima unachokiongea kiwe kina backing ya facts.
Kwa faida ya mtazamaji, sikumbuki media ya pili ni media gani. Kwenye kampeni za uchaguzi za Marekani ambazo zimepita, niliona kila chama kwa maana Republic na Demo na
Kuna Fox na CNN.
kwa wale kuna haja ya Tanzania pia kuona hiyo kitu.
Yes. Hapana.
Kwa maana wale wanasema kwamba nani fulani wakiendesha mdahalo wategemea hata maswali na vitu vingine fulani fulani.
Yes. Ndio.
Kitu kama hicho. Tanzania kuna haja ya kuwa na vitu kama vile.
Hatuhitaji hicho kwa sababu ya faida ya hali yetu, lakini bahati mbaya hakwepeki. Unajua eh? Kuna vitu ambavyo hatuvihitaji lakini havikwepeki. Leo hii sigara ni kwa afya yako, lakini ukiangalia katika moja ya vitu ambavyo vinalipa kodi kubwa ni wao, na watu wako addicted nayo.
Ni hatari kwa afya yako. Yeah. Yeah, sure.
30% katika boksi, asilimia 30 kuna onyo pale limeandikwa.
Onyo tena imeandikwa kwa herufi kubwa sana.
Yes. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havikwepeki.
Kwa Kiingereza na Kiswahili.
Kuna mtu anajua kabisa ukinywa soda ina madhara kwako, lakini anaendelea kunywa soda. Kuna mtu anajua ukinywa pombe ina madhara kwako, lakini anaendelea kunywa. Sawa. Kwa hiyo human nature huwezi ukaizuia. Ile sio nzuri, lakini haikwepeki. Lazima kuna pande zitabezi huku, na hata sasa hivi kuna baadhi ya media na influencers wamebezi upande mmoja, kuna baadhi ya media na influencers wamebezi upande mmoja. Ila kwa vile tuko kwenye hii topic, tunapoelekea sio pazuri, kwa sababu hata hawa ambao wanadai demokrasia hawana demokrasia. Kwa sababu ngoja nikwambie kilichotengenezwa sasa hivi. Imetengenezwa mazingira ambayo ukiwa hausapoti wanachokisema upande fulani, wewe moja kwa moja ushageuka adui. Kuna upande ambao umetengeneza mazingira, ukiwa hauwasapoti wewe ushageuka adui. Yaani ukionekana una mawazo tofauti na wao, wewe ushageuka adui. Watakuharibia, watakutishia, watakutukana, watakushambulia, Sasa hiyo huwezi ukasema sisi tunataka haki na demokrasia na wakati nyinyi hamna haki na demokrasia, hamkubali maoni tofauti au hamkubali uhuru wa mtu wa kujiamulia. Yaani nyinyi mnataka lazima mtu awe kwenu, asipokuwa kwenu hata kama yuko neutral bado haitoshelezi. Nashauri sana watu ambao hawajasikiliza waende wakasikilize. Nimechambua mkeka wa Gen Z, yale matakwa yao waliotoa 11 nimeyachambua na nimeelezea, waende wakasikilize. Utakuja kugundua kuna vitu ambavyo viko mule ndani ambavyo vingine nimeunga mkono kwamba ni sahihi, vingine nimeshauri watu wafanye marekebisho, vingine ni hatari moja kwa moja sio sahihi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna hiyo trend ambayo imetengenezwa sasa hivi ya kuogopesha kuwa upande tofauti na wenye kutrend, which is very dangerous. Na hiyo sio bahati mbaya, ni watu wataalamu wa saikolojia na propaganda wameandaa mazingira ambayo mtu anaogopa sasa hivi kutetea au kuwa na mtazamo tofauti na wenye kutrend.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho ni hatari, lakini mtu mwenye akili unajiuliza, ikiwa ndo huku watu wako biased kiasi hichi, basi ina maana watu hawako open wala hawaitaki haki. Umeelewa eh? Yes, kwa sababu mimi nikisema mimi nataka uhuru wa kujiamulia chakula gani nile, lakini nakwambia wewe kama mimi napenda ugali, usipopenda ugali wewe adui yangu. Ukila tu wali, yani wewe mimi na wewe yani ushageuka adui. Kwa hiyo mimi nakuwa mnafiki.
Okay, sawa. Tumalize la mwisho Sma. Mi naamini kuna kitu ambacho pengine kuna baadhi ya media ambazo mainstream ziko nje, mtu anaweza kaa haziamini katika ile way ambavyo unaiona wewe hasa. Pengine hasa kwa ushauri wako sasa, mainstream ya Tanzania nini kifanyike na unahisi pia ili mtu aweze kupata taarifa ambayo unahisi kwamba chombo hiki japokuwa hiki ni hakiko Tanzania, lakini ukifuatilia habari zao na namna wanavyotoa wanavyoinform kidogo kuna ile balance ambayo inakuwepo hasa kwa faida ya mtazamaji. Sasa tunamaliza vipi hili?
Mimi wito wangu ni kitu kimoja, na haya niliyaelezea kwenye Project Breaking TZ, nikamalizia nika quote maandiko kwenye Biblia mojawapo ambayo inamaanisha kwamba ulimi au mdomo una nguvu ya umauti na uhai. Kwa hiyo watu wawe makini sana wanachokiongea. Kuna watu wameuawa kwa sababu ya midomo ya watu. Kuna watu wamechomewa mali zao kwa sababu ya midomo ya watu. Kuna watu wameharibiwa maisha yao kwa sababu ya midomo ya watu. Na mstari mwingine kwenye Biblia unasema usiruhusu kwenye mdomo wako utoke jambo ambalo halifaidishi watu, linaleta madhara. Kwa hiyo hakikisha kwamba unachokisema kiwe ni kitu ambacho kinafaidisha watu. Sasa huu ndo wito wangu. Kwa unajua hata mwanzo ulivyoniuliza, ukasema mimi najitahidi kubalance na miemuko na vitu kama hivi. Unajua mwisho wa siku mimi na mapungufu mengi sana. Mimi ni binadamu, nina dhambi zangu yani zimejazana hivi. Na kama Mungu asiponionea huruma na kunisamehe, nitakuwa kwenye sehemu mbaya sana. Pamoja na hayo, ninaamini kwamba muda utakapofika nitazikwa, nitaingia kaburini. Kwa imani yangu mimi pale ndo sehemu, ndo mahakama ya kwanza. Alafu nikitoka hapo nitaenda sasa kwenye mahakama ya milele ambayo ni mbele ya Mwenyezi Mungu, nitahukumiwa. Kwa hiyo nakuwa makini sana kutokufuata trend, kutokufuata miemuko. Hata kesho na kesho kutwa Mungu akiniuliza wakati haya yanatokea, wewe uliplay part gani au ulisema maneno gani? Huoni ulichokisema? Kwenye hadithi ya Mtume SAW anasema kuna mtu ambaye anaongea maneno, kutokana na maneno hayo anatupwa ndani ya moto wa Jahannam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umbali wa baina magharibi na mashariki. Na kumbe akasema yale maneno bila kujali, anachukulia maneno poa poa. Sisi tuna malaika ratibu akiba ambao wote hapa tunavyoongea, kuna malaika ambao wanaandika. Kwa hiyo ukiongea maneno ya hatarishi yanaandikwa. Kwa hiyo influencers, watu wote ambao wanasikilizwa, wana ushawishi, media, huu ni wakati wa kusambaza busara na hekima, watu watulizane. Ili unajua kuna mtu ukimwambia watu watulizane anadhani unataka umnyime haki yake. Hapana, haki yako unaweza ukaipata, lakini unapokuwa umetulia ni rahisi watu kufikia mwafaka.
Mwafaka.
Wenye haki zao wakapewa haki, waliodhulumiwa wakatendewa haki, na utaratibu ukafatwa. Lakini kukiwa kuna miemuko ni ngumu kufikia hiyo. Kwa hiyo mainstream media, watu binafsi, media binafsi, tujiepushe sisi tusiwe mafuta au petroli kwenye moto kuzidi kunani. Kwa hiyo tutumie sana busara. Viongozi wa kidini nawaomba sana, wa dini zote wateki BAKWATA na kuna madhehebu mengine, makanisa mengine tofauti tofauti. Upande wa Waislamu kuna Redio Imani hawa na wengine, sawa. Wote wana nguvu, wote wana ushawishi. Tusambazeni amani, tusambazeni hekima, tulete utulivu.
Yeah, kweli.
Sisi tukileta utulivu, Mwenyezi Mungu ataleta baraka, Mwenyezi Mungu ataleta haki zake na maisha yataenda.
Yeah, kweli. Kweli kabisa.
Bora nusu shari kuliko shari kamili.
Kamili ya
Kwa hiyo nachoweza kuambia hizi media zijitahidi ziwe hivyo, watu wawe na msimamo wote. Mwisho wa siku tutakuja kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, tunayoongea yatahukumiwa.
kweli. Yeah, kweli.
Mtu ambaye alitumia nyakati yake na maneno yake na platform yake kuleta amani, Mwenyezi Mungu atamlipa na atamnyanyua daraja yake. Mtu ambaye alifanya kinyume cha hayo na kusababisha madhara, Mwenyezi Mungu atamhukumu na atamlipa kutokana na kila alichokifanya.
Kila alichokifanya.
Kwa hiyo kila mtu kama taifa hatujapotea, tumetingishwa kidogo, bado tuna uwezo kama nilivyokuambia. Yani wale walioko juu pale wakishakaa wajadiliana mambo yao siku mbili tatu, yani unashangaa mambo yamekuwa shwari. Natamani kwamba viongozi wenye busara waingilie kati, waitwe watu wakae wajadiliane. Shida ni kwamba kuna watu ambao niliongelea, kuna makala ambayo nimeyatoa, niliongelea mtego wa gari jekundu, jinsi ya kuutambua na kuuepuka. Na nitolee tu na shauri watu waende wakaisikilize hiyo kwenye YouTube channel ya DJ Sma, lakini nikwambie tu, naomba nikupe mtihani. Unaona hapa tulipo, Zungusha macho yako, tafuta rangi ya kijani.
Yeah.
Anzia hivi, pita hivi, rangi ya kijani.
Ndio sawa.
Umeviona? Sawa. Sasa naomba zungusha, tafuta vitu vyeupe.
Sawa.
Umeviona?
Nimeviona.
Wakati unatafuta vya blue, vyeupe uliviona?
Hapana.
Hukuviona. Sawa.
Sikuviona.
Je, vilikuwa havipo au vilikuwepo?
Vilikuwepo.
Vilikuwepo.
Yeah.
Lakini kuna kitu kinaitwa RAS, Reticular Activating System, kwenye ubongo wa binadamu. Ubongo wa binadamu una process vitu vingi. RAS ni kama darubini yako, unapoelekeza ndo unapoelekea. Kwa hiyo wakati wao unatafuta vitu vya blue, sio kwamba vitu vyeupe vilikuwa havipo, vilikuwepo, lakini kwa vile uliwekeza nguvu yako kutafuta vitu vya blue, ukaona vitu vya blue peke yake.
Focus.
Ulivyobadilisha focus yako kutafuta vyeupe, ukaviona. Sasa nikikwambia pia kuna vya njano, ukitafuta utaviona.
Yeah,
Nikikwambia kwamba kuna vyekundu, utaviona. Kwa hiyo kuna watu ambao sasa hivi wamekuwa focused kwenye vitu vichache viwili ambavyo vinawafanya wasione vitu vingine. Umeelewa? Kwa hiyo ninachoweza kusema tutoke kwenye huo mtihani, na ili kuelewa hii theory, Red Car Theory, lakini pia kuna Law of Attraction nimeelezea, iko kwenye YouTube channel yangu DJ Smart 255, waende wakasikilize. Sio kwenye huu mgogoro na hali ilivyo, lakini hata kwenye maisha itawasaidia, kwa sababu kuna law of attraction, jinsi ya kuvutia watu ambao wana baraka na wewe, wana neema na wewe, na jinsi ya kujiepusha na watu ambao wanakuletea majanga na mashida na matatizo. Yote nimeelezea humo ndani. Kwa hiyo nikielezea watu watumie busara na hekima na nini, kila mtu anatafuta lile gari lake la jekundu. Kwa hiyo hasikii hivi vingine, haelewi. Umeelewa eh?
La kijani. Okay.
Kwa hiyo ndo hivyo yani.
Okay. Simami, nakushukuru sana wakati wako.
Bana, asante sana, nashukuru. Nachoweza kuambia watu ambao kama wana nafasi wanaweza kafollow YouTube channel ya DJ Smart 255, lakini natamani kila Mtanzania awe ndio agent, wakala wa hekima na busara.
Sawa.
Alafu tuache unafiki kwamba mimi nampenda, mfano kuna hivi ile alikuwa anaitwa Saint nani ile Mother Teresa. Mother Teresa kama sikosei, mimi nimemshuhudia katika uhai wangu.
Oh.
Umeona? Alafu pia tuna watu tofauti tofauti, kuna kina Dr. Ramadhan Albuti, Habib Omar na watu tofauti ambao tunasema mimi nawapenda kwa sababu walikuwa waja wema, walikuwa na busara, walikuwa na hekima, lakini hatutaki kuwafuata. Kwenye sehemu kama hizi jiulize, wao wangefanya nini? Wangereact vipi? Nelson Mandela alifanyaje?
Na Malkia Elizabeth.
Na Elizabeth huyo kuna kipengele hapo. Umeona? Lakini tuna watu wengi ambao walikuwa wenye busara hapa kati ambao we are looking forward to them.
Kina Mwalimu.
Kina Mwalimu, umeona eh?
Yeah.
Mmoja wa mifano bora kabisa ambayo tunayo na tumeiona ni hayati rais wa pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Unakumbuka alijiuzulu, alikuwa waziri, akajiuzulu kwa sababu kilichotokeaga Tabora.
Yeah.
Sawa. Alivyorudi Zanzibar, na inaelekea kwa ufupi sana. Sasa si ameshatolewa kwenye waziri, akaja waziri mwingine, najaribu lugha ya kistaarabu, akamtimua. Alafu kulikuwa kuna mabati yake pale na vitu vitu vyake pale, akavibania akabaki navyo. Basi Mungu sio Asmani, ndo ile mfano, ndo ile kwenye aya ya Qur'an, Allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Unamnyanyua unayemtaka na unayemshusha unayemtaka. Mwenyezi Mungu kwenye hiyo aya anaelezea tukhrijul hayya minal mayit wa tukhrijul mayit minal hayy. Ali Hassan Mwinyi si alikuwa waziri, Mungu akampiga chini akamshusha. Kwa hiyo alikuwa yuko sehemu ya juu akamshusha, sawa.
Yakashusha chini.
Alafu Mungu alivyofundi akaja akampandisha zaidi ya alipokuwa.
Ya alipokuwa.
Mungu akaja akamtia urais. Umeona?
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo ukija ukiangalia maisha jinsi yalivyo, Mungu ana formula zake.
Ya kweli.
Tuishi na watu kwa vizuri. Sasa alivyopewa urais, yule aliyemfanyia yale, sasa nafanyaje sasa? Ndo ishakuwa tena. Mzee wetu Mungu amrehemu kwa alipo, ampandishe daraja, amsamehe madhambi yake. Na akamwambia, Nirudishie tu yale mabati yangu na zile, nadhani sijui ni mifuko yake ya simenti, kama nimekosea naomba munirekebishe hapa. Akataka kile tu ambacho kilikuwa cha kwake, hakutaka mengine. Sijui jamaa alitaka kuachia nyumba, akamwambia mimi vile vya kwangu tu ndo ninavyovihitaji, akavichukua. Kwa hiyo ilikuwa ni mfano bora wa hekima bora, na hii ni moja ya sababu hata mimi ninampenda sana Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi na ile familia. Ni familia ambayo nadhani ililelewa vizuri sana na Mzee Mwinyi. Wamekuwa nadhani amekuwa waziri wa mambo ya ndani kwa miaka 10. Sijai kusikia skendo, sijai kusikia amsha, sijai kusikia chochote. Na yuko kule anapiga kazi zake kimya kimya kwa uadilifu na uungwana. Nadhani ni kutokana na malezi bora pia aliyopata kwa mzee wake. Kwa hiyo tuwe agents wa wema. Lakini kuna makala ambayo watu wanaweza kuangalia kwenye DJ Sma 255 ambayo nimeongelea regime change. Kesho yatakuwepo hewani na wanaweza wakanifollow pia DJ Sma 255.
Asante, nilikuwa nazungumza na DJ Sma na tumeeleza, amefunguka mambo mengi sana kwa wale ambao pia unajua kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tukivizungumza tunavielezea kwamba tulivizungumza labda sehemu ya kwanza ama tulizungumza labda wiki mbili, wiki kabla. Kuna baadhi ya mifano ambayo nikizungumza naelezea kwamba nilishia kukizungumza. Kwa hiyo kama wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Plus TV ama unamfuatilia pia DJ Sma kupitia YouTube channel yake, ukiingia ukisearch ama ukiscroll ukiangalia vizuri utakuta hizo makala ambazo zishie kuelezea hayo matukio huko wakati wa nyuma. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia naamini pia kuna uhuru wa kujieleza na kuzungumza. Kwa hiyo katika hichi ambacho tumekizungumza, aidha kama kuna mtu ambaye tumemkera, kuna mtu ambaye pia hajapenda kile ambacho tumekizungumza, sisi ni binadamu, kukosea ni sehemu ya ubinadamu wenyewe. Kwa hiyo tuiane, atuwie razi, atuwie razi yoyote.
Tunaomba mtuie radhi, mtusamehe. Hatuna lengo la kumkwaza mtu wala kumuumiza mtu.
Kweli kabisa.
Yes.
Kwa lengo ni kuhabarishana kama ilivyo kawaida yetu ya siku zote. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa yale ambayo tuangalia kuanzia mwanzo mwisho. Mimi naitwa Victor Madaha, Bianza kama yuko Riziki bwana. Asante.
And Black Friday inakuja, ndo muda mwafaka wa kufanya shopping. Usafiri sio shida tena. Inland Solution wanakusafirishia mzigo wako kutoka US mpaka Dar es Salaam. We kazi yako kuja kupokea tu. Kwa mawasiliano zaidi wacheki. Mwanafuels, umependezwa na makala haya? Yapo mengine mengi ya kuelimisha na kufungua akili. Subscribe kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255, alafu bonyeza kikengele kinachotokea. Na ili kupata makala yote ya DJ Sma katika sehemu moja, jiunge kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. Kujiunga, tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJ Sma 255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini Wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.